Yes, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Mimi naitwa Shebi Alawi, the Golden Boy. Kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu bora cha mikasa tumekutana na binti huyu ambaye yeye amekutana na mikasa mingi sana katika maisha yake. Yani amepitia maisha fulani mazito na magumu sana kiasi kwamba akianza kusimulia hapa utafahamu ni kipi ambacho namaanisha. Binti huyu yeye aliwahi kuishi na wazazi wake wote wawili, lakini pia wazazi wake hao kwa bahati mbaya wakapata ugonjwa wa ajabu, ugonjwa wa kuumwa kiakili, afya ya akili kama vile kuchizika na kupelekea kuyumba kwa familia yao na mikasa mingi, manyanyaso na mateso na kila kitu kumuhusu yeye. Huyu binti leo tuko naye hapa Vikindu Mbagala na tunazungumza naye mengi kuhusiana na yeye na tutaweza kufahamu mengi sana. Habari yako binti?
Nzuri, niko poa.
Uko poa? Aya, sawa. Uliniambia kwamba mlikuwa kwanza mwanzo mlikuwa mkiishi Dodoma na ulikuwa ukiishi na baba na mama na kulikuwa na ndugu zako wengine, lakini maisha yakawa yamebadilika ghafla mara baada ya wazazi kuanza kupata mushkil.
Yeah.
Mimi nataka tuanzie mwanzo kabisa, kabla ya wazazi kupata hayo matatizo, maisha yalikuwa vipi? Background yako, labda ulikuwa unasoma na vitu kama hivyo mpaka kupelekea na kufika huko.
Yeah, nilikuwa nasoma, tulikuwa tu tunaishi vizuri, maisha yalikuwa ni mazuri ya furaha.
Ilikuwa Dodoma sehemu gani?
Yeah, ilikuwa Dodoma, Kaduru. Yeah, kwa hiyo wazazi wetu wakapata matatizo. Tulikuwa tunaishi tu kwa furaha. Baada ya ilikuwa 2014, ilikuwa darasa la 4. Tukaamka asubuhi siku hiyo, tunashangaa tu mama anaongea mwenyewe. Tukajiuliza ni nini hiki? Yaani mama amekuwa mtu wa ajabu. Basi mama akawa ametubadilikia hadi watoto wake ametusahau. Ikawa anaanza hadi kutupiga. Basi tukaondoka tukaenda shule, hatukujua kilichoendelea hapo nyuma. Baadaye tukarudi.
Samahani kidogo, samahani kidogo. Ulikuwa mpo Dodoma Kaduru, umeniambia. Mlikuwa na familia ni baba, mama, wewe labda ulikuwa na ndugu zako wengine, na ulikuwa unasoma darasa la ngapi?
Yeah.
Ndugu zako je, walikuwa wanasoma? Nataka unielezee background nzima kuhusiana na hiyo familia yenu.
Mi ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto watano. Ya, kipindi hicho mi nilikuwa darasa la 4, nilikuwa na miaka 10. Yeah. Nilikuwa na miaka 10, dadangu alikuwa na miaka 12, wadogo zangu. Mwingine wa mwisho alikuwa na miaka 3. Kwa hiyo tulikuwa tu tunaishi kwa furaha, maisha yalikuwa ni mazuri ndio. Baba alikuwa mzima, mama alikuwa mzima, lakini ghafla tu ikatokea ikawa ndo hivyo, mama anaumwa. Baada ya muda, yani baada ya wiki moja, baba naye akaanza kuumwa. Sisi tulikuwa huko kijijini, wao walichukuliwa na ndugu zao akaenda kumuuguza mama. Baba naye akaenda, alivyoenda tukapigiwa simu kwamba na baba yenu naye anaumwa.
Kwa wakati huo huo
Yeah, baada ya wiki moja, yani baada ya mama kuumwa.
mama alikuwa anaumwa ugonjwa gani?
Mama alikuwa anaumwa ugonjwa yani kama mtu amechanganyikiwa. Anaongea mwenyewe, anapiga watu, yani alikuwa ni mkorofi, anatukana, wakati hakuwa hivyo kipindi cha nyuma, alikuwa tu ni mtu mzuri, mzima, na akili zake timamu. Yeah, kwa hiyo ikawa ni tunajiuliza ni kitu gani hicho, yani tukawa tunashangaa, watoto hatuelewi, maana si wenyewe tulikuwa kwanza wadogo, hatujielewi. Mimi nilikuwa miaka 10 na dadangu mwenyewe alikuwa na miaka 12, kwa hiyo tulikuwa bado ni watoto wadogo ambao hatuwezi kuwasaidia wadogo zetu. Sasa ikafikia mwezi wa 12 tukafunga shule, tukahamishwa sasa, tukaenda huko nyumbani kwa ndugu zake mama.
Kwa wakati huo wote mama alikuwa akiuguzwa na ndugu zake, kwa sababu nyinyi mlikuwa wadogo, si ndivyo? Kwa mama ndivyo alikuwa akiuguzwa na ndugu zake. Na baba je? Na kwa sababu uliniambia na baba naye alianza kuumwa muda mfupi tu mara baada ya mama naye.
Kwa hiyo alivyokuwa anaumwa baba, wakaja ndugu wa baba na ndugu wa mama wakawa wanajadili sasa tufanyeje. Basi sasa kila mtu akasema kila mtu abebe mzigo wake. Mama achukuliwe na ndugu zake na baba achukuliwe na ndugu zake. Baadaye wakasema ngoja kwanza wote waende wapi? Waende kwa mama mkwe, yani mama yake baba, huko kijijini kwao.
Basi wakachukuliwa mama na baba na wadogo zetu wawili ambao walikuwa wadogo, mwingine alikuwa na miaka 3, mwingine alikuwa na miaka 6. Wakaenda nao huko kwa bibi. Walivyoenda huko sisi tu maisha ya na sisi tukachukuliwa, tukahamishwa shule, tukapelekwa Morogoro. Maisha yalikuwa magumu kwa kweli. Yaani yalikuwa ni magumu ambayo yanasikitisha. Yaani mpaka sometime unatamani tu hata shule uache kwa sababu maisha ni magumu, hamna mtu anayekujali, ndugu wenyewe ndo kama hivyo.
Sogea mbele kidogo.
Ndugu yani hawatujali kwa kuwa unaenda kwa huyu, kwa mfano unaenda kwa mjomba, kwa naenda kwa mjomba. Mjomba anakuambia sikutaki bana, nendeni kwa nani? Kwa mama yenu mkubwa. Nenda kwa mama mkubwa naye anakuambia mimi sina uwezo wa kuwatunza nyinyi, nendeni kwa nani? Kwa mama yenu mdogo mnaenda, yani hivyo, yani tukaa kama mpira.
Huko huko Dodoma.
Huko Morogoro. Baada ya hapo tulikuwa tushatoka Dodoma, tukawa tupo Morogoro.
Baba yeye kwao wapi?
Kwao Njombe.
Alipelekwa Njombe. Ila nyinyi mkaenda kwa mama.
Walipelekwa wote. Wote na mama walipelekwa wapi? Njombe kwa bibi. Kwa hiyo maisha yalikuwa ni magumu kwa kweli. Tukawa tu tunaumia hivyo tunasoma. Huku yani unakuta una madaftari, mtu anakuambia mimi sina hela nikusaidieje sasa, unaenda kwa huyu hivyo hivyo. Sasa ikawa hivyo baadaye mama akawa anasumbua sana alivyoenda kule kwa bibi mzaa baba. Sasa bibi anajiuliza, mmeniletea huyu mwanamke kichaa, sijui nini na nini, anasema yani anasema. Kwa hiyo yani anamwambia baba, baba naye anauma, mama anauma, wote wajielewi sema sana. Mama ndo alikuwa amezidi sana kuliko baba, anapigana, ni mgomvi, anatukana kuliko baba. Yeye ni mtu tu wa kukaa huko peke yake mapolini polini. Sema mmeniletea huyu mwanamke kichaa, sijui nini sasa. Yaani saa nyingine inafurahisha, inasikitisha, yani unaweza ukafurahi, ukacheka, baadaye ukikumbuka tena unaanza kulia ukimwangalia. Yaani alikuwa anafungwa kamba mikononi, miguuni, lakini bado alikuwa ana nguvu, yani anapiga. Hajali wewe ni mtu hajali yani mtu yoyote yule akimwona yeye anampiga tu, hajali ni ndugu yake, ni mwanae.
Alikuwa anapiga watu, anawapiga nyie.
Alikuwa anapigwa, yani unamhurumia, ukiangalia ni mama yako anapigwa, anateseka
Anapigwa na nani sasa?
na ndugu zake, kwa sababu alikuwa akileta nini ugomvi, mara amepiga huyu, mara amechukua hichi ametupa kule, mara akafanya hivi, anapoteza vitu vya watu. Yani kama alichukua vitambulisho vya bibi vya mpiga kura nini, kaondoka navyo kaenda kuvitupa huko mbali. Basi ndugu zake baba wakasema, sisi hatutaki tu kukaa na hii mizigo miwili, kama wote wanaumwa tutawezaje kukaa nao? Wakamsafirisha mama, wakamrudisha kwao, wakabaki na nani? Wakabaki na baba. Kwa mama akarudi kwao, alivyorudi
Kwa Morogoro sasa.
kwa ndugu zake Morogoro, maeneo ya Dumila huko.
Morogoro sehemu gani? Ndio.
Dumila. Sasa sisi tukawa tunaendelea hivyo na shule, mama unamwona mamako
Wakati huo nyinyi mpo wapi? Mnasoma wapi?
tunasomea Morogoro, kipindi hicho tumehamishwa.
Kutokea sasa kule kwa baba.
Hapo sasa kipindi hicho ni 2015. Haya, mama baadaye mama akapelekwa huko kwa waganga, ikashindikana, akapelekwa kwenye maombi, ikawa bado, ikawa hora. Basi akapelekwa kwa tuna bibi yetu ndugu yake, yani upande wa mama, yani mbalimbali, sio karibu kivile, anamuita mamake mkubwa, naye ni mganga. Akapelekwa huko akatibiwa, kakaa huko miezi kadhaa, akawa amepona, lakini hajapona vizuri, ila alikuwa amepona, anaweza kuongea na watu, yani ni mpole, hawezi kupigana na watu. Basi
Wakati anaendelea kutibiwa huko kwa mganga, wewe ulikuwa ukishuhudia, ulienda?
ya nilienda,
Alifanyiwa vitu gani na vitu gani huko kwa mganga?
walichinja kuku hapo, yani wakamchinja yule kuku, wakachukua miguu, kichwa, wakaenda kuzika, ya ili kuzika yale matatizo. Basi wakamfanyia na matambiko, wakamchanja chanja hapo, wakamfanyia maujanja ujanja yao waganga wanayajua. Basi akawa amepona, akakaa kaa kwa sababu ni ndugu yake, akakaa.
Na baba
Baba huko alikuwa bado yupo kwao kwa ndugu zake.
yeye hakupona.
Alikuwa bado hajapona.
Naye mama akapona.
Mama alivyopona akarudi Morogoro mjini tulikokuwa tunakaa.
Basi akawa anaendelea na biashara zake. Baadaye tena akatuchukua sisi watoto wake, tulikuwa tumefunga shule ilikuwa mwezi wa 6. Alivyotuchukua tukaenda, akasema ngoja tuende Njombe hata nikaone wanangu, maana nimewamisi, ni watoto wadogo. Kama mdogo wangu mwingine alikuwa na miaka 3 na mwingine alikuwa na 6. Sasa basi tukasema sawa mama, tuende.
Kwa mko wanne, watano, ambapo wewe umeniambia ni wa pili
Tupo watano. Mi wa pili nina dada yangu.
ambaye ndiye wa kwanza.
Basi kachukua dada yangu, yeye alikuwa hayupo kipindi hicho hapo. Tukaondoka mimi, alikuwa na mitihani ya la saba, kwa hiyo yeye hakuruhusiwa kuweza kwenda huko Njombe kusalimia. Kamchukua mama, mdogo wangu, mimi, tukapanda gari, tukaenda mpaka huko Njombe, tukafika pale tukalala, maana gari zilikuwa za huko kijijini kwa baba zishaondoka, tukalala. Kesho yake tukaenda kwa bibi. Tulivyofika tukakuta bibi yetu, tukamkuta baba, yani alikuwa kwenye hali mbaya, yani anatisha, yani ni ndevu kama Osama. Yaani ukimwangalia unamhurumia, ukiangalia ni babako ulikuwa unaishi naye maisha ya furaha, lakini unajikuta yani unaangalia hivi ni kweli kabisa huyu ndo babangu ambaye nilikuwa naye kipindi kile. Basi tukawa tumejawa na huzuni wote, majonzi, tunalia, na wadogo zetu wakamwona mama wakawa wanafurahi. Hivyo tukamkuta bibi. Baadaye tukawa tunaenda huko shambani na bibi kumsaidia saidia huko. Bibi akawa hataki si turudi na nini na wadogo zetu, akawa anakataa, anasema mama yenu bado kichaa hajapona, hamwezi kurudi na nini na watoto. Tukamwambia hapana, mama amepona, inabidi aende na watoto wake, maana hao ni bado wadogo, bora ingekuwa ni mimi sawa. Akawa anakataa, anasema sasa nani atakuwa anamfariji baba yake huku peke yake, nani atakuwa anamfariji? Nyie mnaondoka na watoto wote. Mama akamwambia nataka, nimewamisi watoto wangu. Bibi akawa anakataa.
Kwa wakati huu mama yuko sawa kabisa.
Alikuwa yupo sawa, amepona. Baba alikuwa so, yani nikachanganyikiwa, lakini yeye ni mtu tu wa kukaa peke yake huko mapolini polini, yani yeye ni anakaa peke yake, alikuwa mgomvi kiivo. Bibi akawa anakataa tu tusirudi na nini na wadogo zetu. Akasema kama unawataka wadogo basi angalia kati ya huyu mmoja, nilikuwa mimi na mdogo wangu wa kiume huyo. Akasema kati ya huyu wa kike na wa kiume chagua ni yupi ambaye utakayemwacha hapa atakaa na babake. Mama akawa anakataa. Tukakataa. Basi kesho yake asubuhi tukawastukiza tu safari. Tulikaa kama takriban nusu mwezi. Baadaye tukatoroka mimi, mama na watoto. Tukafika nyumbani Morogoro, tukapanda kwanza gari la kutoka pale kijijini mpaka Njombe mjini, tena tukalala. Kesho yake ndo tukaondoka kwenda Morogoro. Tulivyofika nyumbani tukakaa siku ya kwanza, ya pili, tukashangaa mama hali inazidi kubadilika. Mama amekuwa mgomvi, amekuwa anapiga watu, yani na yeye basi anakamatwa, anashikwa, yani alikuwa anapigwa. Wewe ni ndugu mtangazaji, kwa kweli ningekuwa yani natamani hata kwa mfano ningekuwa na rekodi uiangalie, maana inasikitisha kweli.
Pole sana.
Kwa kweli inasikitisha. Basi mama akawa ni mgomvi, akaenda kwa mjomba wangu akachukua simu akadumbukiza chooni. Basi mjomba alimpiga nusu ya kumuua mpaka alizimia mama. Unashuhudia mamako
Alikuwa afahamu kama amechanganyikiwa na yani.
alikuwa anajua, lakini amempiga tu. Si unajua ndugu anaona kama ni mzigo vile, wanaletewa mzigo tu, ilikuwa ni simu ya Samsung. Kwa hiyo akampiga mama. Basi si hatuna la kusema sasa, utaweza ukamzuia wakati ni mtoto mdogo ndo kwanza hauna maamuzi. Mama
Wakati huo shule ilikuwa vipi? Ulikuwa unaendelea shule sasa?
shule kipindi hicho nilikuwa naenda shule vizuri, lakini japo maisha yalikuwa magumu. Baadaye mama kichaa kikapanda tena. Kwa hiyo kivo kikawa kimeumwa na baba akawa amepona.
Kwa aliumwa tena mara ya pili.
Alipopona baba akaja mpaka pale tunapoishi, akawa yuko sawa kivile, japo yeye anasema amepona, lakini hakuwa sawa kivi.
Akasema mi narudi kule nilikotoka nikatafute maisha, yani kule tulikokuwa tunakaa kwa tunafanya kilimo huko. Basi baba akaondoka. Mama hiyo alikuwa ametoroka sasa, akatoroka, yani anaweza akatoroka akapotea huko akakaa muda mrefu, mnamtafuta kila sehemu hamwezi kumuona. Basi sisi tukawa tunahangaika hivyo, unakuta njaa, maisha magumu. Baba naye kikaa kimerudi tena kichaa, akarudishwa tena kwao. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu sana. Mi nikaacha shule
Ukiwa darasa la ngapi?
nikiwa darasa la 5.
Ukaacha shule.
Yeah, kwa sababu maisha yalikuwa magumu na ndugu zangu wakawa wananiambia.
Wakati huo dada alikuwa yuko wapi?
Dada yeye alikuwa anasoma bado, hakuacha, alikuwa la 7.
Darasa la ngapi?
Mimi nikaacha shule, ndugu yetu ambaye tulikuwa tunaishi naye akatuambia, sasa nyie mtakaa hapa mpaka lini? Mnaona mimi maisha yenyewe magumu, nakaa na wadogo zenu. Maana sisi tulikuwa na trekta, tulikuwa tuna vitu vingi. Vitu vyote baada ya wazazi kuumwa, kwa hiyo ndugu wakachukua, wakaviuza.
Kwa ajili ya matibabu ama?
Kwa na mahindi, tulikuwa na kuku, vitu vyote vikauzwa kwa ajili ya kumtibu mama na baba. Vitu vikaisha, lakini wazazi bado hawakupona. Basi mama yangu mkubwa akaniambiaje, inabidi hapa nyie mtafute kazi ukafanye ili wasaidie wadogo zako, maana si hatuwezi kukaa na wadogo zenu, hela zenyewe hapa hamna. Yaani ukawa inafikia kipindi tunakula mlo mmoja, mnakula saa 9 mpaka kesho tena saa 9. Yaani maisha yalikuwa magumu kweli, yani yalikuwa magumu.
Ni kwa sababu tu nyinyi wazazi wenu walikuwa wagonjwa kwa wakati huo, mlikuwa hamjaliwi na hao shangazi zenu, ama shangazi pia naye alikuwa hana uwezo pia wa kuwasaidia nyie, ama alikuwa tu akiamua tu kuwanyanyasa?
Hamna, yeye alikuwa na uwezo, lakini kuna wapo waliokuwa na uwezo lakini hawakutaka kutusaidia. Basi ndio hivyo maisha yakawa magumu. Mama akapelekwa huko kwa mganga, wakamtafuta wakampata, wakampeleka kwa mganga. Ilikuwa mwezi wa 9. Dada yangu yeye kwa sababu alihamishwa shule kipindi hicho alikuwa ndo anaingia la 7, walimu wakasema kwamba haiwezekani akafanyie mtihani huko anakohamishiwa, inabidi arudi wapi? Huku aje kufanya mtihani ambako alikuwa anasomea.
Sogea mbele kidogo mic.
Huko ambako alikuwa anasomea. Basi dada siku kama kesho mtihani akaenda kule ambako alikuwa anasomea. Alivyoenda wakamwambia kwamba jina lako halipo huko kwenye mtihani, kwa hiyo huwezi kufanya mtihani. Basi na kule haiwezekani, kwa hiyo akashindwa kufanya mtihani. Basi ndugu wenyewe mama alivyopelekwa huko kwa mganga, hamna msaidizi wa kufanyaje wa kumsaidia. Ndugu wanaambiwa huyu aende huyu, mimi siendi na majukumu yangu bwana, aende fulani fulani naye hataki hivyo. Kwa hiyo wakawa wanagongana, wanabishana, nani aende nani aende nani aende. Kaenda mama mkubwa akakaa naye, tukawa tunaishi na mama yetu mdogo hivyo, naye anatunyanyasa, yani maisha yakawa magumu kweli. Anaweza akatoka na mtoto wake, mimi naenda huko kazini.
Pole sana.
Kienda huko kazini karibu na nyumbani, anajifanya kasahau kitu nyumbani. Mama nani anamtuma mtu, nenda ukamwite fulani, mwambie aje, yani mwanae, mwambie aniletee kitu fulani, au nimesahau simu, mwambie aniletee. Kwa hiyo akienda wao wanakula huko, wakishamaliza watoto wanarudi pale nyumbani wameshiba. Sisi hapa wengine nabaki na njaa. Kienda huko, mjomba nisaidie, sina hela. Bana sina mimi, sina hela mimi, mtajua wenyewe, nendeni huko kwa mjomba wenu mwingine. Mjomba mwingine naye hivyo. Ni maisha yakawa magumu kwa kweli, ndugu mtangazaji. Yaani nikawa najiuliza kwa nini sisi, mpaka kuna kipindi nikawa namkufuru Mungu, maana mama anasumbua. Yaani saa nyingine anaweza akasimama katikati ya barabara anapiga magari ya watu, yani ni shida kwa kweli.
Pole sana.
Asante. Basi mama akapelekwa huko kwa mganga, akawa anakaa huko kwa mganga anatibiwa na mamangu mkubwa huko. Mganga yani ni anampiga, yani anapigwa, yani hii mikono hii kwa yani yeye maisha yake ni kukaa na kamba. Alikuwa na nguvu za ajabu, anaweza akafungwa kwenye kitanda kile cha kamba, Anafungwa mikono nyuma, anafungwa na miguu, anaviringishwa ile kamba mwili mzima, lakini mnalala dakika mbili mwenzenu ashaamka yupo nje. Yani alikuwa na nguvu, sijui alikuwa ni mapepo, yani sijui ni majini ya kurushiwa yale.
Kwa wakati huo sasa baba naye huko alipokuwa yupo, hali yake ilikuwa inaendelea vipi? Au naye akawa hivyo hivyo, maana mama pia naye ilimrudia mara nyingine ya pili.
Na baba naye kilirudi, kwa hiyo ndugu zake wakaja kumchukua tena kwa mara nyingine, akaenda huko kwao, naye alikuwa anasumbua hivyo, mara apotee, yani mara afanye hivi. Basi familia ikawa imegawanyika, watoto kwake, wazazi kwao, yani ikawa sio familia tena, yani ikawa imegawanywa kama hivyo yani.
Sasa napata swali hapo, kwa sababu walipokuwa wakienda kutibiwa kwa waganga na nini na nini, walikuwa wanasema tatizo ni nini? Maana wote wamekuwa wakiumwa ugonjwa huo wa kuchizika kiakili, baba na mama walikuwa wanasema tatizo ni nini? Labda wamerogwa ama hivi ama hivi ama hivi.
Ya, kwanza walipelekwa Mirembe. Maana si unajua vichaa wote huwa wanapelekwa Mirembe. Wakawapeleka Mirembe, Mirembe wakasema mbona hawa watu wazima wanajishetua tu. Sasa wanashangaa, watu hawa mbona ni wakorofi, yani wamechanganyikiwa wote, alafu tunaenda hospitali unaambiwa kwamba watu ni wazima lakini akili zao wanazo, ni wazima. Ukienda kwa waganga, naenda kwa mganga huyu anakuambia fulani ndo kamloga, ukienda kwa huyu naye anasema fulani mwingine tena, yani ni watu tofauti tofauti. Kwa hiyo utaelewa ni nani mchawi, hauelewi. Kwa hiyo utakuwa walilogwa. Maana Mirembe ndo kama hivyo naambiwa watu hawana ugonjwa.
Kwa hospitali za kawaida wanasema hawana ugonjwa, ila kwa waganga wanasema wamerogwa.
Ni kwa waganga wanasema ni wamerogwa, wametupa majini. Kuna siku mama kipindi anaumwa mara ya kwanza, mama siku ya kwanza ilikuwa usiku, akawa yani analia, yani ni kama shetani, si unajua kwa mfano wale unaonaga watu wanavyoombewa. Kama kuna yani ni wewe kama ni mimi ninaongea lakini sio mimi, ni pepo. Kaa linaongea, oh mimi nimetumwa na Freemason sijui nje kumchukua huyu binti, huyu binti ana nyota nzuri, sijui ana nyota. Nataka yani nimekuja kusambaratisha familia yake yote, mali zake, kila kitu, yani nimekuja kusambaratisha. Baadaye mama akawa anarudi kwenye fahamu zake, anaongea mwenyewe, anasema jamani, mimi nitakufa mimi. Baadaye tena linarudi lile jini, linaanza kuongea, anasema niachie. Kulikuwa na mchungaji sana anamwambia, niachieni, nataka we mchungaji muombe huyu mwanamke sala ya mwisho, nataka niondoke naye, niende naye, wenzangu wananisubiri. Sijui wenzangu wananisubiri huko, wakubwa zangu. Mimi nimetuma nje kumchukua huyu binti kwa sababu ana nyota, ana nyota ya mali, sijui nini na nini. Nimetumwa kuja kumchukua na Freemason.
Ametumwa na nani? Na Freemason.
Mason ya. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza sasa ni nini hiki kimetokea kwetu, kimetupata kwetu. Kwanza tulikuwa tunaishi kwa furaha, afu maisha yenyewe so yani hatukuwa na mali kihivyo wala hatukuwa na pesa kihivyo, tulikuwa tu tuna maisha ya kawaida lakini ambayo yanaweza kutusaidia sisi kula, kulala. Basi akawa anasema ni hivyo nimetuma mimi na mpaka akawa anatembea mama kama nyoka, niacheni niondoke naye, yani anatambaa anatoa ulimi nje. Mama anatembea kama nyoka, ni hilo jini ambayo inafanyaje linalomuendesha. Niacheni niondoke naye huyu mwanamke, nimetumwa nje nimchukue kwa sababu ana nyota ya mali, yani isambaratisha. Kwa hiyo familia ikawa imesambaratika kweli kama hilo pepo lilivyokuwa inasema, kama yeye mwenyewe alivyokuwa anasema. Familia ikasambaratika, hamna cha watoto, hamna cha baba, hamna cha mama, kila mtu kwake. Familia ikawa yote imesambaratika. Ndio hivyo bwana ndugu mtangazaji. Kwa hiyo nahisi alilogwa bwana, kwa sababu ugonjwa wa kawaida unajulikana, hata ukienda hospitali unajulikana, lakini yeye hakuwa anajulikana. Kwa anasema kwamba kalogwa, fulani kamloga, mara aseme ndugu zake, mara aseme sijui nini. Kwa hiyo sasa huwezi kuelewa ni nani ambaye anasema kitu cha ukweli. Wakaenda kwenye maombi, akaombewa, ikashindikana, akaenda hospitali kwa waganga. Yani tumetembea sana, tumetembea kwa waganga wengi, kwenye maombi wengi, tumetembea, tumepoteza vitu vingi sana, tumepoteza hela, kama ni pesa alizokuwa nazo zote ziliisha kwa ajili ya kumsaidia tu mama na baba wafanyaje, wapone. Huko nako ndugu zake baba wakawa wanaendelea kuhangaika kwa ajili ya kumsaidia mtoto wao apone.
Kwa sababu yeye ndo alikuwa anategemewa na mama yake. Kwa hiyo ikawa hivyo, yani kwa kweli hata siamini kwa kweli. Basi baadaye yani mama akawa amepotea. Baada ya hapo mama akawa amepotea, hakuonekana. Na sisi mimi na dada yangu yani maisha yalikuwa magumu pale kwa mama mkubwa. Kwa hiyo sasa tukaamua tu mimi na sister yangu tutoroke. Tukaacha shule, tukaenda Dar es Salaam kutafuta kazi ili mradi tu tuwasaidie wadogo zetu ambao wanateseka nyumbani.
Sawa. Kipindi sasa mmetoroka kwenda Dar es Salaam. Nikukumbushe tu kwamba kupitia product za Azam iko product mpya ambayo inajulikana kwa jina la Coco Plus. Coco Plus ni moja kati ya vinywaji bora na vitamu sana. Kama bado hujawahi kuipata hii product, basi mimi nikusihi tu uende duka lililokuwa karibu na wewe uweze kuagiza Coco Plus kwa sababu ina ladha tamu, ina ladha nzuri sana. Hii imechanganywa coconut kwa maana ya nazi pamoja na nanasi. So kuna ladha moja amazing sana. Ukinywa hii yani unajihisi uko katika dunia nyingine. Azam wamefanya kitu bora sana kutuletea hiki kinywaji cha Coco Plus, na niko na dada yangu hapa pia, naye nitampatia Coco Plus na yeye aweze kuonja hiyo ladha ambayo iko nayo. Sawa. Sasa mkafika Dar es Salaam na dada, mkaamua tu wenyewe mtoroke, yani bila mama mkubwa kufahamu. Lengo la kwenda Dar es Salaam ni kutafuta maisha. Mlikuwa watoto wadogo sana kwa wakati huo. Ujasiri huo mliupata wapi? Ama je, mateso kwa pale kwa mama mkubwa yalikuwa ni makubwa zaidi mpaka hamkutaka kuwaza kwamba huko mnakoenda kuna nini na nini na nini na nini?
Kwa kweli mateso yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo tukashindwa hata kuvumilia, tukaona haya maisha tutaishi mpaka lini hivi kuteseka, njaa, yani maisha ya shida, tunaangalia ndugu zetu wanaumia, wanateseka, unakuta ukikosa kidogo unapigwa, yani unanyanyaswa, unasema bora hata muondoke muende kwa mama yenu hilo likichaa, sijui. Kwa hiyo ikawa inatuumiza ile kitu kwamba kusema mama yenu kichaa, wakati mama yetu kipindi alikuwa mzima alikuwa anawasaidia hata wao, kwa sababu yeye alikuwa na uwezo akawa anasaidia, lakini watu hawajali. Kwa kweli ukiwa umepatwa na matatizo hamna yani mtu anayekusaidia, ni Mungu peke yake. Basi tukaamua tutoroke, mimi na dada yangu tukapanga, tukafanya siri mimi na yeye asijue mtu yeyote, ili tu kuepuka na yale mateso, alafu tukachanga change visenti ili tuwasaidie wadogo zetu. Tukaamua kukimbia kwenda Dar es Salaam. Hapo ndo safari yetu ya maisha ilipoanzia. Tulikuwa ni watoto wadogo kwa kweli. Kipindi hicho mimi nilikuwa na miaka 12, dada yangu alikuwa na miaka 14. Tukatoroka kutoka Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Kufika Dar hatuna pa kuishi, hatuna ndugu, hatumjui yoyote yule, yani kwa kweli ilikuwa ni kitu cha ajabu sana.